Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wasia wa leo tuupeleka kwa wazazi. Kuna wazazi wanasema watoto wamewashinda katika suala la kusoma. Kwanza nituambie kwamba ngamia hashindwi na nyundo yake, wala ng'ombe hashindwi na pembe yake. Kisha ni afahamu ya kwamba mzazi ikiwa itatokea ashindwe kumsomesha mwanawe, basi atakuwa amemkosea ghayat al-isaa, kama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anavyoeleza. Na ni mzazi afahamu ya kwamba umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma wa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ndio utapata Bwana Mtume Muhammad akiwafundisha masahaba wake waende wakasome. Zaid ibn Harith ana miaka 12 aambiwa asome lugha ya Kiyahudi, na alisoma lugha ya Kiyahudi kwa nusu ya mwezi akawa amejua, kwa sababu Mtume ataka watu wake na wafuasi wake wajue kusoma. Leo tumekuwa ni watu kuingia katika majanga kawarith, mfano janga la mukhaddirat, mfano janga la LGBTQ, mfano janga la ataharush ambazo kwamba zapatikaniwa kubaka watoto wadogo. Waliokaa wakagundua watu ambao kwamba wanaofanya majanga haya au walioingia katika majanga haya 75%, percentage 75 ni watu ambao kwamba wasiokuwa na elimu. Ni maana ukisoma haya majanga yatakuwa ni yenye kutuepuka, ikiwa ni ulevi, ikiwa ni LGBTQ, ikiwa ni kubaka watoto wadogo, yote yataondoka kwa sababu utajua ya kwamba haya hayafai katika sharia. Na watoto wetu watapata kazi wakati huo wakisoma. Lakini maal asaf wazazi wamekuja wanasema kwa kinywa kipana kwamba watoto wametushinda, hawataki kusoma. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla jalaluhu, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kwa kile ambacho kwamba mnachokichunga. Tuwafundisheni watoto wetu elimu ili waweze kuepukana na majanga yaliyopo, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad aliwafundisha masahaba wake elimu, kujua haki ni ipi kuifuata na batil ni ipi kuepuka. Mpaka hapa tutakomea. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.